Anayehusika na masuala ya mazingira katika Umoja wa Ulaya Virginijus Sinkevicius amesema makubaliano hayo ya kihistoria yatalinda maisha ya viumbe vya baharini na bioanuwai kwa ujumla wake, ambavyo ni muhimu kwa maisha ya walioko sasa na vizazi vijavyo. Doha. Viongozi kutoka nchi masikini kabisa duniani wameonyesha hasira na kuvunjwa moyo katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Mataifa kuhusiana na namna nchi zao zinavyoangaliwa na mataifa tajiri. Rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kati Faustin Archange Touadera ameuambia mkutano huo wa Umoja wa Mataifa wa nchi masikini kabisa duniani unaofanyika Doha, Qatar, kwamba nchi yake ina rasilimali lakini ni masikini kutokana na mali zao kuporwa na nchi zenye nguvu za Magharibi.
La République centrafricaine a toujours été considérée
Jamhuri ya Afrika ya Kati siku zote imekuwa ikiangaliwa na baadhi ya nchi za magharibi zenye nguvu kama hifadhi ya rasilimali ghafi za kimkakati. Tangu ilipopata uhuru wake, imekuwa ikilengwa na uporaji unaosaidiwa na ukosefu wa hali ya uthabiti.
l'instabilité politique entretenue.
Aidha, mabenki ya kimataifa yamekosolewa kwenye mkutano huo kwa kuziwekea nchi masikini viwango vikubwa vya riba katika mikopo yanayochukua. Mito pia imetolewa kwenye mkutano huo wa kuyataka mataifa makubwa yaliyoendelea kutoa mabilioni ya dola walioahidi kama msaada wa kuzisaidia nchi zisizojiweza kuepuka umasikini na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kiev. Mkuu wa kampuni binafsi ya ulinzi nchini Urusi Wagner yenye vikosi vya mamluki vinavyopambana dhidi ya Ukraine ametahadharisha kwamba Urusi iko katika nafasi mbaya kwenye eneo la mji wa mashariki mwa Ukraine wa Bakhmut kutokana na ukosefu wa silaha. Taarifa hiyo ni ya hivi karibuni inayoonyesha kuna mvutano kati ya serikali ya Kremlin na mkuu huyo wa Wagner Yevgeny Prigozhin. Maafisa wa Ukraine pia wameripoti kwamba viongozi wa brigedi ya Urusi inayopambana karibu na mji wa Vuhledar kusini mwa Bakhmut wamekataa kutekeleza amri ya kushambulia baada ya kupoteza wanajeshi wake wengi kwenye mapambano ya kuuteka mji huo. Hata hivyo, wizara ya ulinzi ya Urusi jana ilisema wanajeshi wake walishambulia kituo cha kijeshi cha Ukraine huko Zaporizhia. Mnaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Taipei. Waziri wa ulinzi wa Taiwan Chiu Kuo-cheng ametoa tahadhari hii leo kwamba kisiwa hicho kinapaswa kuwa tayari mwaka huu kwa uvamizi wa ghafla wa jeshi la China katika maeneo yaliyoko karibu na ardhi yake. Tamko hilo limetolewa kufuatia ongezeko la mivutano ya kijeshi katika eneo tete la rasi ya Taiwan. China imeongeza shughuli zake za kijeshi katika maeneo yanayozunguka Taiwan katika miaka hivi karibuni. Hata hivyo, bado Taiwan haijaripoti tukio lolote la wanajeshi wa China kuingia kwenye ardhi yake, japo utawala wa kisiwa hicho umeapa kutekeleza haki yake ya kujilinda na kurudisha mashambulio itakapovamiwa. Paris. Ufaransa inaelekea kwenye mkwamo mkubwa kabisa kesho Jumanne utakaosababishwa na mgomo wa nchi nzima uliotangazwa na vyama vya kutetea maslahi ya wafanyakazi kupinga mpango wa Rais Emmanuel Macron wa kutaka kuongeza umri wa kustaafu kutoka 62 mpaka miaka 64. Mgomo huo ni wa awamu nyingine ya mapambano kati ya serikali ya mrengo wa kati na wapinzani wasiotaka mageuzi ya mfumo wa pensheni baada ya kushuhudiwa maandamano makubwa mara tano mwaka huu. Vyama vya wafanyakazi vimeitisha mgomo na maandamano nchi nzima, hatua ambayo waziri wa usafiri Clement Beaune ametahadharisha kwamba itakuwa na athari kubwa sana kote nchini Ufaransa. Seoul. Korea Kusini imetangaza mipango ya kuwalipa fidia waathirika wa vitendo vya utumikishwaji kwa nguvu vilivyofanywa na wanajeshi wa Japan wakati wa vita nchi hiyo ilipoikalia kwa mabavu rasi ya Korea Kusini kwa miaka 35. Hata hivyo, waathirika wameukosoa mpango huo kwa sababu haujayafikia mapendekezo yao ya kutaka kuombwa radhi kikamilifu na Japan na kulipwa fidia moja kwa moja na makampuni ya Kijapan yaliyohusika na vitendo hivyo. Japan na Marekani zimeipongeza hatua hiyo ya Korea Kusini. Uamuzi huo wa Seoul umetangazwa wakati Korea Kusini na Japan zinaimarisha ushirikiano wa kiusalama kufuatia ongezeko la vitisho kutoka Korea Kaskazini yenye nguvu za kinyuklia. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na miongoni mwa yale tuliokuandalia mchana wa leo, wanajeshi wapatao 100 kutoka nchini Burundi wawasili katika mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema chasema kitaendelea kuikosoa serikali iliyopo madarakani pamoja na kuendeleza mchakato wa kudai katiba mpya. Na mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa kubaliana mkataba pamoja kulinda bioanuwai kwenye Bahari Kuu. Msikilizaji, hii leo pia tumekuandalia makala ya afya yako na jukwaa la manufaa. Kumbuka hata nawe pia unaweza kushiriki kwa kututumia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook na Instagram kwa kutafuta tu DW Kiswahili. Moja kwa moja tunaanza na habari kwamba wanajeshi wapatao 100 kutoka nchini Burundi waliwasili jana Jumapili katika mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako watahudumu katika kikosi cha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nam, basi taarifa hiyo nitairejelea baadaye, lakini kwa sasa tuelekee nchini Uturuki na Syria ambapo tarehe kama ya leo mwezi uliopita tetemeko kubwa la ardhi lilitikisa maeneo ya Uturuki na Syria na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 50,000 pamoja na uharibifu mkubwa wa majengo na mali. Shirika la Afya Duniani WHO lilisema hilo lilikuwa janga baya zaidi la asili kutokea kwenye kanda hiyo ya Ulaya katika muda wa karne moja. John Juma na mengi zaidi.
Mwezi mmoja tangu kutokea janga hilo, Uturuki ingali inakumbwa na kibarua kigumu cha kuijenga upya miji iliyoharibiwa, huku maelfu ya watu wakihofiwa wangali wamefunikwa kwenye vifusi. Aidha, walionusurika wanaishi kwenye mahema. Hapo jana waokozi waliwaokoa manusura 6 waliokwama kwenye jengo la orofa 6 tangu tetemeko hilo la Februari 6 kwenye mji wa Sanliurfa kusini mashariki mwa Uturuki. Hayo ni kulingana na ripoti ya shirika la habari la nchi hiyo Anadolu. Hadi sasa idadi ya vifo kutokana na janga hilo nchini Uturuki imeongezeka na kufikia watu 45,968. Waziri wa mambo ya ndani ya Uturuki Suleiman Soylu alisema hayo Jumamosi na kuongeza kwamba miongoni mwa waliokufa ni wahamiaji 4,267 wa Syria waliokimbia vita nchini mwao. Nchini Syria maelfu pia wamekufa. Tetemeko la kwanza lililokuwa na ukubwa wa 7.7 kwenye vipimo vya Richter lilifuatwa na jingine la ukubwa wa 7.6 kwenye vipimo vya Richter. Matetemeko hayo ya ardhi yalitikisa jumla ya mikoa 11 ya kusini mashariki mwa Uturuki na vile vile kaskazini mwa Syria. Maafisa wa Uturuki wamesema majengo 214,000 yaliporomoka hasa katika mikoa ya Hatay na Kahramanmaras. Hadi leo timu za waokozi zingali zinajaribu kuondoa vifusi ambavyo vimetapakaa kote kwenye miji iliyoathiriwa. Kwa ujumla, takriban watu milioni 14 wameathiriwa na janga hilo, hiyo ikiwa ni moja juu ya sita ya idadi jumla ya watu nchini Uturuki. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alisema hadi sasa watu milioni 3.3 wamelazimishwa kuondoka katika maeneo hayo ya matetemeko ya ardhi. Kumekuwa na ukosoaji mkubwa dhidi ya serikali ya Uturuki kwa namna ambavyo imeshughulikia janga hilo. Erdogan alidai majira ya baridi kali na theluji kumwagika na kusababisha barabara nyingi kujaa barafu pamoja na barabara kuharibiwa na matetemeko ya ardhi, miongoni mwa masuala mengine, vyote vilichangia udhaifu huo. Vyombo vya habari vya upinzani pamoja na wanasiasa wameulaumu mwendo wa kinyonga wa serikali katika kushughulikia janga hilo. Shirika la Hilal Nyekundu pamoja na rais wake Kerem Kinik wameshutumiwa kwa kuuza vifaa vya misaada kama mahema badala ya kupeana bure kwa waathiriwa. Wanakandarasi pia wamelaumiwa kwa kutofuata kanuni kamili za ujenzi, hali iliyosababisha majengo mengi kuporomoka. Miaka kadhaa iliyopita, shirika linaloshughulikia majanga na hali ya dharura la Uturuki lilitahadharisha kuhusu uwezekano wa kutokea janga la tetemeko la ardhi. Mnamo mwaka 2020 walitabiri kwamba kutatokea tetemeko la ardhi la ukubwa wa 7.5 kwenye vipimo vya Richter katika mkoa wa Kahramanmaras. Utabiri huo ulitimia Februari 6.
Shukran sana John Juma kwa ripoti hiyo. Kwa mara ya kwanza mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa yamekubaliana mkataba pamoja kulinda bioanuwai kwenye Bahari Kuu, hatua kubwa kuwahi kufikiwa baada ya miongo kadhaa ya harakati za kusaka sheria ya kimataifa kulinda viumbe vya baharini. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Mkataba huo ambao unahusu takriban nusu ya sayari ya dunia uliafikiwa jioni ya Jumamosi baada ya wiki mbili za majadiliano jijini New York, Marekani. Wanaharakati wa mazingira wamepongeza hatua hii kubwa, wakisema baada ya miaka 20 hatimaye ulimwengu umekubaliana kwamba una wajibu wa pamoja wa kuilinda bahari. Nicola Clarks wa shirika la Pew Charitable Trust linalojihusisha na ulinzi wa viumbe vya baharini amesema sasa dunia imepata nyenzo za ulinzi.
It will set out a
Mkataba huu utaanzisha chombo kipya cha kimataifa ambacho kitakuwa na uwezo kupitia makongamano ya wajumbe wake kuanzisha maeneo maalum ya hifadhi kwenye bahari kuu. Hii ni nyenzo kubwa kweli kweli. Nyenzo nyingine muhimu kwamba mkataba huu unajumuisha sura maalum ya tathmini ya athari kwa mazingira.
Is a chapter on environmental impact assessments.
Mkataba wa sheria ya baharini ulianza kufanya kazi tangu mwaka 1994, lakini wakati huo dhana ya bioanuwai haikuwa ikifahamika vyema. Makubaliano haya sasa yanaitanua sheria hiyo ya kimataifa ili kulinda viumbe vya baharini kwenye maeneo yaliyo nje ya mipaka ya kimataifa yafahamikayo kama bahari kuu. Mwanabiolojia viumbe vya baharini kutoka chuo kikuu cha Georgetown, Rebecca Helm, ameliambia shirika la habari la AP kwamba ni vyema mataifa yametambua kuwa wanadamu wana mambo mawili tu makubwa yanayochangiana kilimwengu, ambayo itabaka hewa na bahari, na kwamba kuilinda sayari ya dunia ni muhimu kwa uhai wa sayari yenyewe. Majadiliano makali kuelekea makubaliano haya yalitazamiwa kukamilika siku ya Ijumaa, lakini yakalazimika kuendelea hadi usiku wa Jumamosi. Uandikaji wa mkataba huo ambao ulikaribia kushindikana unawakilisha mafanikio makubwa na kihistoria kwa ulinzi wa maisha ya viumbe vya baharini kimataifa, kwa mujibu wa Steffi Lemke, waziri wa mazingira wa Ujerumani. Waziri huyo ameongeza, na hapa namnukuu: "Kwa mara ya kwanza tunapata hati iliyokubaliwa kwa ajili ya bahari kuu ambayo hadi sasa imekuwa hailindwi kabisa. Ulinzi wa pamoja wa viumbe vilivyo hatarini sasa unawezekana kwa zaidi ya asilimia 40 ya uso wa sayari ya dunia." Mwisho wa kumnukuu. Aina nyingi za viumbe vya bahari wakiwemo pomboo, nyangumi, kasa na samaki wa kawaida huwa wanafanya safari za kila mwaka kuhama na kuhamia maeneo mengine ambapo huvuka mipaka ya nchi na bahari kuu. Hata hivyo, juhudi za kuwalinda pamoja na jamii za watu wanaotegemea uvuvi na utalii unaohusiana na maisha baharini zimekuwa ngumu kwa vyombo vya kimataifa kutokana na kukosekana mfumo wa kisheria wa kilimwengu.
DW tunavuma kwa kishindo.
Bila shaka tunavuma kwa kishindo. Wanajeshi wapatao 100 kutoka nchini Burundi waliwasili jana Jumapili katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako watahudumu katika kikosi cha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, lengo likiwa kuwashinikiza waasi wa M23 na makundi mengine yenye silaha kuondoka katika maeneo yote wanaodhibiti mkoani Kivu Kaskazini. Benjamin Kasembe na taarifa kamili kutoka Goma.
Ndege moja iliyobeba kiasi wanajeshi 30 na wengine 70 walioingia kwa njia ya gari kupitia mpaka kati ya Rwanda na Kongo ilitua katika uwanja wa ndege wa Goma na kupokelewa na viongozi wa eneo hili. Hata hivyo, akizungumza na vyombo vya habari, makamu kamanda wa kikosi cha Afrika Mashariki General Emmanuel Kaputa amesema kuwa wanajeshi hao wa Burundi watapelekwa katika mji wa Sake, Kilolirwe na Kichanga wilayani Masisi ambako waasi wa M23 wametakiwa kuanza kuondoka kesho Jumanne.
Wanajeshi wa contingency ya Burundi wanafika hapa kwa ajili ya kukamilisha hiyo mkataba ulikuwa sign Addis Ababa, kwa kuwa M23 wakati ataondoka makao, wakati wao wanafika kwa eneo yao na M23 anatoka kwa hiyo eneo anaelekea kwa eneo waliompatia kwa kusubiri mipango zingine.
Waasi hao wanaombwa sasa kurudi katika ngome yao ya zamani kwenye milima Sabinyo. Walizishambulia ngome za jeshi la serikali ya Kongo kwenye vijiji vya Karuba, Malehe na Kiuli mbali kidogo na mji wa Sake wilayani Masisi, ambako milio ya risasi nzito ilisikika mchana kutwa jana Jumapili. Wakiwa na mashaka, wananchi mjini Goma wameomba kikosi hicho kukabiliana moja kwa moja na waasi hao.
Wale wajeshi wanasema wataenda Sake. Sake hakuna M23. Sake kama leo haiko mikono ya M23, sio nguvu za hiyo EAC, lakini ni nguvu za government yetu pamoja na wazalendo.
Muhindo Selsi ambaye ni mbunge mchaguliwa mkoani Kivu Kaskazini hapa anaelezea pia hisia zake.
Sisi tumekataa kabisa kuleta wingi wa majeshi bila kuleta amani. Kama wanakuja kuleta amani, tuone amani katika yenga moja, tuone kama wamefanya kazi.
Katika siku za hivi karibuni kundi hilo la waasi wa M23 limeshuhudiwa likisonga mbele kwa kasi katika baadhi ya maeneo mkoani Kivu ya Kaskazini na kuongeza idadi ya vijiji linaloshikilia. Kuwasili kwa kikosi hicho kutoka taifa jirani la Burundi kumejiri tu miezi 4 baada ya kuwasili kwa wanajeshi wa nchi ya Kenya mjini Goma Disemba mwaka uliopita, na ambao wametuhumiwa na miungano ya kiraia kwa kushindwa kupigana dhidi ya kundi hilo la waasi. Benjamin Kasembe, DW, Goma.
Shukran sana Benjamin Kasembe kwa ripoti hiyo. Rais wa Faransa Emmanuel Macron alihitimisha ziara yake Afrika katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na mwenyeji wake Felix Tshisekedi alikosoa Kinshasa na kuishauri kuacha kutafuta visingizio kwa matatizo yake ya kukosa utawala thabiti. Raia wengi wa Kongo ambao walitaka ungane na nchi hiyo kuilani Rwanda kwa kile wanachokichukulia kama uchokozi wa taifa hilo jirani, walikatishwa tamaa na kiongozi huyo kukataa kata kata kufanya hivyo. Hivi punde basi nimezungumza na Mwiti Luanda Tomasi wa Aquino, makamu mkuu mwenyekiti wa asasi za kiraia katika jimbo la Kivu Kaskazini, na kwanza nimemtaka tathmini yake juu ya ziara ya Rais Emmanuel Macron.
Kwa upande wangu, ziara ya Emmanuel Macron hapa nchini DRC, sina matumaini yoyote kwa ziara hii, na ninafikiri ya kwamba Wakongomani wengi ambao wanakuwa na historia ya nchi za makanda makuu watanielewa kabisa, kwa maana mara kwa mara wakati mambo yanataka kuharibika ndani ya nchi hizi, ziara za watu sawa Emmanuel Macron zinakuja kwa kuonyesha eti mambo yataboreka, lakini mara kwa mara ziara za watu kama Emmanuel ni ziara za kukuja kuharibu mambo zaidi.
Sasa Bwana Mwiti, unasema kwamba ziara kama ya mtu kama Macron alivyokuja katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakuja kuharibu zaidi, lakini tunaona kwamba wakati wa mkutano wake na Rais Tshisekedi amesema kwamba Kongo haipaswi kulaumu mtu ama mataifa ya nje kwa masaibu ambayo inapitia, kwa sababu kama nchi yenyewe imeshindwa kuweza kuunda taasisi za kujisimamia. Unazungumziaje ukweli huo mchungu kama alivyoita yeye mwenyewe?
Hilo ni jambo la kwanza la kuonyesha ya kwamba ziara hii kwa upande wa Emmanuel Macron ni ziara isiyokuwa na maana kabisa, kwa sababu siku zimepita wakati Macron amesikia ya kwamba majeshi ya Rwanda yanashambulia Kongo, alitoa karibuni milioni ya pesa kwa kuthamini jeshi la Rwanda. Ninafikiri ya kwamba hata majeshi haya yanayofika ya Burundi, ya Uganda, ya Kenya ni kukuja kuwadanganya viongozi wa Kongo ili wazupae, wasiendeleshe vita, lakini hawa wanaokuja kudhibiti maeneo ya Kongo, ninafikiri bila kukuwa nabii wa mabaya ya Kongo, ninafikiri Wakongomani wasipoangalia vizuri itakuwa kuwaruhusu hawa wa aggressor, hawa watu wa Rwanda kuendelesha vita yao.
Sasa umezungumzia mambo kadha wa kadha ambayo yamefanywa nchini Kongo kuona kwamba ziara zote hizi za watu wa nje kuja nchini humo hazisaidii. Kumekuwa na wito kwa nini vikwazo haviwekwi dhidi ya Rwanda kwa tuhuma kwamba inasaidia waasi wa M23 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini tumesikia kauli ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akisema kwamba muda wa mwisho wa kusitisha mapigano ni kesho, ambao ni tarehe 7 mwezi huu wa Machi.
Asante.
Na amesema wazi kwamba iwapo pande husika hazitasitisha mapigano hayo, basi wasubiri waone hatua ambazo zitachukuliwa. Ahadi kama hiyo unaichukulia vipi?
Ni maneno tu. Ninajua katika ulimwengu wa kidiplomasia viongozi kama Macron wanaweza wakaseme, lakini kutimiza aliyoyasema ndiyo ya muhimu.
Na msaada wa kibinadamu ambao Rais Emmanuel Macron ameahidi kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unaozungumziaje?
Kwa upande wa Wakongomani hatuna haja ya msaada.
Tuna haja kupewa amani peke yake.
Naam, huyo alikuwa ni Mwiti Luanda Tomasi wa Aquino, makamu mkuu mwenyekiti wa asasi za kiraia katika jimbo la Kivu Kaskazini. Tunapozidi kusonga mbele ni kwamba chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimesema kitaendelea kuikosoa serikali iliyopo madarakani pamoja na kuendeleza mchakato wa kudai katiba mpya. Mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe aliyasema hayo jana Jumapili jijini Arusha nchini humo wakati akizungumzia mustakabali wa maridhiano baina ya chama chake na serikali iliyopo inayotokana na chama cha CCM. Kutoka huko mwandishi wetu Veronica Natalis na taarifa zaidi.
Freeman Mbowe aliyasema hayo wakati tayari kukiwa na mchakato wa maridhiano baina ya chama chake na serikali. Mchakato huo ukiacha maswali kwa baadhi ya watu kama ni maridhiano kwa ajili ya vyama vya siasa ama kwa ajili ya wananchi. Mbowe amesema maridhiano hayo hayazuii chama chake kuikosoa serikali na kuendeleza mapambano ya kukijenga chama chake kuelekea uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2025.
Bado kuna matatizo mengi, na maridhiano hayamaanishi kwamba sisi kama Chadema eti kwa sababu tutazungumza na rais, tutazungumza na waziri mkuu au na serikali, tutarudisha wajibu wetu wa kuisimamia na kuishauri serikali. Hapana, tutaendeleza kazi yetu ya upinzani kwa nguvu zote, na hatutaogopa kukosoa serikali, hatutaona haya kueleza sera mbadala ambazo tunataka kuzifanya katika taifa hili, na sisi kazi yetu ya kuendelea kuitoa CCM madarakani iko pale pale. Kwa hiyo maridhiano hayaondoi dhamira yetu ya kuing'oa CCM madarakani. Tuko hapa kuisindikiza serikali ili iweze kuirekebisha kama anavyosema mama, iweze kufanya vizuri zaidi. Sawa, wao wafanye vizuri zaidi, lakini sisi tuna hakika tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya wao, kwa sababu tayari wameshashindwa wao kwa miaka zaidi ya 60 ambayo wamekuwa kwenye madaraka ya taifa letu.
Wakati hayo yakijiri, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan naye alikuwa jijini Arusha, ambapo wakati akizungumza na hadhara maeneo ya Usa River katika jiji hilo la kitalii, alinukuliwa akisema kwamba wapinzani sio maadui bali wanamsaidia kuijenga CCM.
Tunachotofautiana ni mawazo tu na fikra, lakini pia mimi sichukulii wapinzani kama maadui, na wachukulia kama watu watakaonionyesha changamoto zilipo nizitekeleze ili CCM imarike. Kwa hiyo mdogo wangu amerudi, ameniambia mama, nataka kurudi, nikamwambia rudi. Kasema mama, nina kesi, nikamwambia nazifuta, rudi. Amerudi, tuimarishe siasa, si ndio? Mwanamke ni yule anayejiamini. Kwa hiyo kwenye uwanja wa siasa tunajiamini. Mwendo ni huo mpaka 25 wanangu, na watambua.
Katika hatua nyingine, Rais Samia anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika sherehe za maadhimisho ya siku ya wanawake duniani zinazotarajiwa kufanyika siku ya tarehe 8 mwezi huu wa tatu, sherehe zilizoandaliwa na chama cha Chadema, tukio ambalo linaendelea kuweka alama ya ushirikiano miongoni mwa vyama hivyo vya siasa. Veronica Natalis, DW, Arusha.
Na msikilizaji, basi studioni hapa ni naye Naomi Williams ambaye alikuwa katika pita pita za mtandaoni. Naomi, mambo vipi?
Mambo poa tatu na mitandaoni yako mengi sana, lakini tuanzie huko nchini Tanzania ambako kumekuwa na hadithi nyingi ama taarifa nyingi kufuatia Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kuelekea siku ya maadhimisho ya siku ya wanawake wa chama cha upinzani Chadema Bawacha kitaifa atakayofanyika kule mkoani Kilimanjaro siku ya wanawake duniani Machi 8.
Mitandao yasemaje? Naam.
Sasa kufuatia taarifa hii kumekuwa na maoni mengi tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii na haya ni yale ambayo yametolewa kupitia ukurasa wa Twitter pamoja na Instagram.
Wanasemaje watu?
Kalapina yeye anasema demokrasia, lakini Joseph Maro yeye anauliza hii nchi sasa ataongea nini? Lakini Son of Peasant yeye anasema mwenye nyumba kapanga, shetani kamwaga manyanga, mchawi mpe mwanao akulele. Lakini
hiyo hata mimi pia imenipita hiyo.
Imekupita bila shaka. Engineer Fulbert yeye anasema siasa za wanasiasa, twendeni tu pamoja mpaka mwaka 2025 iwe hivi hivi.
Mengine
Tuelekee huko nchini Kenya ambako idara ya upelelezi katika kaunti ya Nandi inaendelea kuchunguza kuhusu kifo cha kutatanisha cha mwanafunzi wa kidato cha kwanza huyu kutokea shule ya sekondari ya Chemase, Kelvin Kiptanui ambaye alifariki mwishoni mwa wiki tatu baada ya kuadhibiwa ama kupigwa kwa zamu na walimu wawili kwa madai kuwa alikamatwa akidanganya wakati wa kufanya mtihani wa fizikia.
Yaani walimu wawili wamechangia kumpiga.
Baada ya kukutwa na hiyo kufanya udanganyifu, wakampiga lakini kwa zamu.
Naam.
Hadi kufa.
Sasa baada ya kipigo alipelekwa hospitali.
Naam.
Naam. Sasa kufuatia tukio hilo watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti, na haya ni yale yaliyotolewa kupitia ukurasa wa Instagram.
Wanasemaje?
Habiba Heliet anasema hii mitihani haitusaidii, anauliza ndio inafanya muue watoto. Lakini Chokoshi yeye anasema hata hiyo elimu mbona haisaidii huku uraiani. Lea yeye anasema walimu fundisheni na mrudi nyumbani msubiri mishahara yenu.
Kweli kabisa.
Bado na nafasi.
Endelea kidogo.
Kuna hashtag tatu inazunguka katika mitandao ya kijamii kufuatia ulimwengu wa soka. Hashtag Liverpool, lakini hashtag Manchester United, na hii ni kufuatia kipigo kikali walichokipata jana.
Watu wanasema kipigo cha wiki nzima, siku 7.
Mashabiki kifurushi cha wiki wamepewa, na baada ya kupigwa hizi 7-0, mashabiki wamekuwa na maoni tofauti tofauti.
Naam. Naona tukome kwa sasa, manake naambiwa muda umetupa. Basi moja tu, moja tu.
Ilikuwa muhimu, ilikuwa muhimu sana.
Ehe.
Heri.